Hapa ni mwendo mdundo. Alafu unajua washikaji zangu mna tatizo sana. Yule jamaa naye demu wake ndio hivyo. Wewe naye kule ukamvurugwa shemeji. Tunakula wapi? Eh? Wateja wa mbao kule milango na wenyewe hawaji.
Ila tusinge kawashia kale kamsista. Kangetuona si viazi.
Mpaka amekuja, unajua kale kanaendesha pale nyumbani kale.
Kalitaka kunipanga nikataka sema nini?
Hebu mcheki jamaa kama atakuwa njiani au vipi tuone. Ah, see, kuna familia nyingine ni shida. Yule binti hivi kweli ameolewa yule binti yule?
Aolewe na nani yule?
Foni kwanza tujue kapo wapi kalipo.
Ngoja nimpigie msela.
Da. Ile sio poa.
Ila nina wasiwasi asipokuja na nundu kwa kale kamsista na ule mwili wake ule mbavu mbili msela.
Ah, mi kule alafu kwanza nimetumia uongo nakumbuka. Mi kule siwezi kurudi tena. Kule unipeleki.
Kwa nini? Kwa nini?
Unajua mshikaji wangu kuna mambo mawili tofauti, sawa? Wewe kwanza kule umeliamsha. Tena tuje turudi baadaye. Alafu mimi mwenyewe unajua mimi mwenyewe msela tu nimeshirikishwa tu ile track nikawa kaka mtu.
Acha basi usinipe pressure. Ukawa kaka
Eh.
tatizo kamsela kenyewe haka hapa.
Yaani nyinyi mmefika huku. Ah, nyie waoni sana nyie washikaji. Kwa mmefika na huku. Ah! Aisee wewe kiboko jamaa wangu wewe. Kwa jamaa wewe, na wewe wasio kwenda ugenini na wewe mshikaji wewe.
Ngoja kwanza nicheke babu. Una shemeji. Kama shemu unaye.
Mwanangu umeniboa kichizi mwanangu.
Kama ni shemu unaye.
Umeniboa, punguza bangi mwanangu. Yaani shida nini rafiki yangu sawa? Ukifika sehemu jaribu kujistyle kulingana na mazingira bosi wangu. Sometime una fail bosi. Yaani pale mwanangu au umeanza kuropoka mwanangu, umetema mwanangu matope tope mwanangu ambao haeleweki.
Ana yeye naye alitaka kutupanda mno yule sister.
Yaani unajua mpaka nilichoka hizi. Nilitamani nikubebe nikazidi nikakutupe wapi?
Alafu umetukuta tunajadili na msela, mimi nilikuwa najua lazima uje na manundu mengi mengi kwa kale ka sister lazima ka. Bora babu umefika, si wenyewe hapo umetukuta tunawaza hivi msela atafika salama kweli?
Mimi mwenyewe nikawaza kitu kimoja kwamba jamani mzima au vipi?
Tuma tu huko, sijahudhuria leo, niko na kazi huko NGS.
Yaani mpaka nikakosa jibu ujue. Unajua kuna wakati sawa kicheko kile kinanibana mpaka mimi najizuia tu bro. Na hisi brother aliniona.
Na wewe haupo
Mimi mwenyewe alinichanganya.
Nilikuwa tamani
Sasa mara ndala mkononi. Hatujakaa sawa kale kamdada kameshamkia mia.
leo?
alikuwa na miemko kale kamdada kale.
Hatujakaa saa mara kanataka kufuata panga pale.
I see, ila
Unajua na yeye jamaa ametuboa sana.
Uliupozaje?
sawa. Ayo jamaa, ila
Maana pale kwa yule mama mtu mzima angetuliza mukali wake tukasuluhishwa.
yani jamaa si
Yule mama alikuwa na jambo huenda. Sasa pale tumetoka sisi tuko bila bila, sijui wewe mwenzangu kule umetokaje?
kafeli pakubwa sana. Mimi yani babu
Shemeji na Simoni unakuja peke yako, mmeshiaje huko? Mimi nilikuwa nahangaika na chizi mwenzangu hapa.
shemeji bana mimi iko hivi sawa. Maza nimwambiaje? Kwanza kabisa yani nashukuru sana kumkuta yule mwanamke pale nyumbani. Maana nilivyokuwa nikiwaza babu sawa.
Hicho hicho na mimi ndo kimenifurahisha. Hicho hicho.
Yani nimeenda pale sawa.
Hicho hicho mimi ndo kilichonipa
Yani nimeingia pale roho ya hiyo nashangaa naingia hivi namkuta Lina huyo hapo. Nasema Mungu wangu.
Sasa pamoja na kumkuta shemeji pale nyumbani, kwanza ni jambo la msingi.
Yani moyo kafanya Sawa sawa.
Tulikuwa tujui yuko wapi. Cha ajabu na shangaa unakuja miguu mbele mkoti nyuma, huna demu.
staili ya kwanza. Kwanza cha kwanza, sikia.
Sasa umemwacha wapi shemeji?
Hapana, iko hivi, iko hivi.
Cha kwanza mimi nikasema nichomekae nionekane nina nidhamu.
Unajua mimi nimefurahi sana kumkuta yule shemeji pale. Hatukujua hili wala hili kwamba tutamkuta. Lakini sasa cha ajabu, sisi kule mimi nimekutoa mwenzangu chizi mwenzangu.
Maajabu hayo.
Lakini nashangaa mzee miguu mbele mkoti nyuma anakuja peke yake. Shemeji yuko wapi?
Hapo hapo kwanza ukizingatia tujala.
Hebu msije tulia kwanza. Tulia kwanza bosi. Sema kwamba bangi mbele, maendeleo nyuma bosi. Iko hivi. Mimi nimekaa pale mwanangu sawa?
Sawa.
Pale.
Ah, kampanga maza.
Mwanao mimi huyu.
Babu kausha basi babu.
Hao anasema maana ameshasema mwanangu hapa.
Sawa.
Tuendelee mani. Hii sura hiyo.
Sasa maza nikampanga mama, vipi naweza nikaondoka na mke wangu?
Kangu mimi sasa.
Jamaa amerogwa
Mbao tatizo zile gundi zile za mbao.
Mbao zinamsumbua.
Twende.
Ah, sawa. Wasikia? Mama akadai kwamba sasa mwanangu hutaweza kuondoka naye.
Sinaelewa.
Ila panga muda, angalia siku.
Punguza ushamba hiyo ndege hiyo zile zilizoachwa na Magufuli.
Sawa.
Ah, hiyo drone hiyo.
Tuendelee. Haya, muulize.
Sasa nikuulize na wewe. Unajua ni jambo la kushangaza. Mimi nimemtoa chizi mwenzangu hapa mpaka hapa. Mara naona miguu mbele, mkoti nyuma. Mtu mkavu bila shemeji. Umemwacha wapi shemeji?
Kwanza sikia.
Yaani babu
Mimi nilichofurahia ile tunaenda kutoa taarifa tukamkuta tunayemtafuta.
Hapo ndio jambo la msingi.
Hapo hapo mimi nikasema ndio.
sio hapo tu, sio hapo tu, mwenyewe nilienjoy sana kwanza moyo kafanya pa. Unaona?
Issue ya kuja na shemeji nimemdokeza mama, mama vipi naweza nikaondoka na mke wangu? Mama akasema kwamba baba, sio kirahisi kama unavyofikiria. Sawa? Kilichopo nenda kajipange, angalia siku utakayoona kwamba utakuwa vizuri, utanijulisha, sawa? Uje tukae tufanyeje? Tuongelee haya. Ndipo utaweza kuondoka na mke wako. Unaona? Ndio maana nimekuja, nimejishokea. Ndio hivyo, kuanzia baba.
Subiri. Ila lakini na msela tumempa ujiko mkubwa eti kakaako. Kwa nini hujanichagua hata mimi niwe kakaako?
Ah, wewe huwezi ukawa babu, huwezi ukawa hata siku moja kwa sababu huyu jamaa muuni.
Yaani
Aleta uni mpaka kwa mama mkwe. Sawa?
Hapo ndo shida
Yaani hapo ndo kafeli mwanangu, umefeli kabisa.
sana.
Yaani kama
Na mimi nimejipa ukaka wa bandia ili tusolve maswala. Ili ajue kwamba nawe kumbe ana ndugu.
Uhuni unaenda kwa muhuni.
Mi ni fundi seremala.
Tumshauri sana huyu mshikaji, sawa?
Mi ni fundi seremala.
Tumshauri sana bro, sawa?
Sawa. Ndio.
Si mimi na wewe na huyu jamaa tushakuwa ndugu, si ndio?
Ah, tayari.
Kwa hiyo kilichopo saa hizi ni kuweka tu mambo vizuri. Ila huyu mshikaji sawa, nitampeleka pabaya anayotumia hiyo.
Kwa hiyo sikia. Kwa hiyo hitimisho umeambiwaje kwanza?
Hivi sijaeleweka brother?
Sasa si ameambiwa kwamba ataenda siku nyingine.
Eh? Jamaa vipi?
Si
Inaonekana yule
Ah.
unaelewa.
mama yajenge na watoto wake sikale kengine kamchiriku.
Babwe. Babwe, wa. Hebu kila mtu basi makwao basi. Maana hapa mimi nimeshavurugwa.
Kwa hiyo mwanangu hata tupeleki hata kula babu.
Shemeji na hayupo sasa ndani apiki ya mshikaji.
Si utujali mwanangu, kwa hiyo tumekusaidia ukawa mbogo tena eti.
Sina jiko ndani.
Imeenda wapi sasa?
Sina jiko.
Unaona bwana Majeshi, jambo tulilofanya ni kubwa.
Sawa bosi.
Kwa kulitazama hapa kwa juu juu ni dogo. Ila nashukuru sana sana sana, kwanza tulipokuijia hapo umetukubalia, tumekwenda wote mguu ngondi kwa ngondi mpaka kule kwa mama. Unaona bwana, tumeenda mpaka kule, tumekamilisha maswala japokuwa tumekosa kosa panga, haina shida.
Kwa kifupi mimi napenda unasikia bro?
Lakini
Wewe. Huyu hana jeuri kwa yule mwanamke. Yule mwanamke alitakiwa aolewe na muhuni kama mimi. Ila
sasa
Brother iko hivi.
kausha mwanangu kisela, kausha kisela.
Kwa kifupi sawa? Unasikia bro?
Kausha kisela mwamba.
Kwa kifupi mimi nawashukuru sana brother, sawa?
eti sawa sawa, haina noma.
Kwa kampani nashukuru sana. Nashukuru sana. Mungu awalinde, sawa?
Lakini jaribu kuwa unakuja pale kijiweni basi tunapiga piga story.
Tuwe bega kwa bega. Usijali, tushakuwa ndugu mimi na wewe bro.
Usikae peke yako sana, si unajua.
Sawa? Usijali. Ila tu jamaa. Sawa huyu jamaa sawa? Jiandae babu. Sawa.
Huyu mwehu jitwaribu kule yule banki ya
Sawa. Sawa. Jipange babu.
kimya kimya.
Sawa. Mimi naenda kulala babu, sawa?
Haina noma wewe akaoshe mwanangu.
Poa, msalimie shemeji. Sawa.
Haya.
Kunywa bia. Hela zipo. Shida nini mama? Shida za nini la tunazo? Ninakwambiaga wanaume ni kama sisi. Nakaa na wanaume maboya maboya na kubania riziki huko.
Sijawahi kupata mwanaume kama
Umeona? Mi doni, mi bosi. Ukitaka kula sema. Umekula? Ita Wanjiku. Wewe Wanjiku, unakula nini? Utaongea hata usiwaze. Wewe mzuri. Na washinda wote ambao nilishawahi kutembea nao, takupa taji la uzuri. Zingine zote mbwa. Sina mwanamke zaidi yako mama.
Ehe, wewe Mataba, na hapo natafuta nini? Sinaongea na wewe. Unanishangaa, unijui au umenifananisha? Au nimeota manyoya kichwani?
Kwa tatizo nini?
wewe. Huyu nani yako?
Huyu mhudumu wa zamani.
Wewe, mimi mhudumu, nimekuja kukuhudumia hapo. Umeona nimeleta kinywaji?
Huyu
Uliniambia nini?
Mjibu anakuuliza ulimwambia nini? Ulimwambia nini? Wewe dada uliambiwa nini na huyu?
Wewe dada huyu
Kwanza kelele, siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Wewe
hapo hapo. Huyu
mbwa, umesikia?
wewe.
Mimi fisi, wewe unataka nini?
Kwani wewe unataka nini kwangu?
Kwanza tatizo nini?
Wewe dada, hebu jichunge na ufunike hilo domo lako usiongee. Huyu ni mume wangu.
Domo wako?
Hajakwambia, hajakwambia.
Mme wako?
Hebu muulize akwambie mimi ni nani yake.
Wewe, huyu nani yako? Eh? Nani yako? Uongee.
Unaguna nini?
Nani yako
Mwambie. Si mwambie ukweli, unaguna nini? Kinachokugunisha hapo ni nini?
Nakula hela zangu, kwani shida nini?
Unakula hela zako ziko wapi? Unakula hela zako hapo, si naona unakunywa bia, hela zinakulwa wewe. Wewe vipi?
wewe? Uliniambia nini?
Kwani nini na wewe situlie?
Uliniambia nini? Nataka uniambie ule ukweli. Huyu nani yako?
Hapo hapo. Subiri. Ujue nyinyi wote mademu zangu.
Asubiri nini? Ongea.
Nyinyi wote mademu zangu.
Uliniambiaje mwanzo?
Ngoja nicheke.
Ah, nyamaza.
Nani demu wako hapa?
Uliniambiaje mwanzo?
Aya.
Uliniambiaje mwanzo?
Mimi sio demu wako wewe. Mimi sio demu wako.
Aya.
Mwambie ukweli huyu.
Aya.
Uliniambiaje mwanzo?
Aya.
Eh?
Sasa sikilizeni.
Wewe.
Wewe unataka nini sasa?
Wewe kwani uliniambiaje mwanzo?
Alafu mbona unanikaba kizembe na wewe?
Kwani wewe uliniambiaje? Uliniambiaje mwanzo?
Dada tulia, tulia dada. Huyu mwanaume mimi namjua vizuri. Anakupotezea tu muda huyu.
Ya. Kwa mnatakaje sasa?
Baba wewe. Unanijua kweli wewe?
Huyu tumfundisha adabu, tunatakaje?
Alafu
Tunataka